Naitwa Beata Paulo, ni mtafiti kutoka kituo cha utafiti TARI Uyole. Bora za alizeti, mbegu hii inaitwa Record, na sisi kama taasisi ya utafiti tunahusika na uzalishaji wa mbegu za msingi, ambapo mbegu hizi sisi tuna jukumu la kuwapatia ASA ambao ni wakala wa mbegu wa taifa kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya kuzipeleka kwa wakulima. Lakini pia tuna jukumu la kuwazalishia makampuni ambayo yanahusika na uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya kuzalisha mbegu kwa ajili ya daraja linalotakiwa kwenda kwa wakulima pia. Kwa hiyo hili ni shamba la mbegu za alizeti aina ya Rekodi. Hizi mbegu zina uwezo wa kustawi katika mazingira na mikoa mbalimbali. Kwa mfano nyanda za juu kusini tuna uwezo wa kulima hapa Mbeya, tuna uwezo wa kulima kule Rukwa, tuna uwezo wa kulima Ruvuma, Iringa na katika maeneo mengi katika nchi ya Tanzania hizi mbegu zinastawi. Kwa maana hiyo tunashukuru serikali kwa kutupatia fedha kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za alizeti. Kwa ujumla serikali na wadau wametufanikisha na tuna uwezo wa kuzalisha tani zitakazofikia 40, tani 40 ambazo ni kilo 40,000. Mbegu bora zina uwezo wa kuzaa vizuri zikiwa shambani. Kwa mfano hii aina ya Rekodi una uwezo wa kupata kuanzia tani 1 hadi 1.5 kwa eneo la hekta moja, na inatoa pia mafuta mengi kwa maana ya kupata lita 23 mpaka 25 kwa gunia la debe 7. Hii inatoa mafuta mengi. Kwa mfano kwa gunia la debe 7 mkulima ana uwezo wa kupata kuanzia lita 23 mpaka 25 ukilinganisha na mbegu za asili.
Naitwa Rehema Chiumbe, ni mtafiti, nipo idara ya uboreshaji wa teknolojia na mahusiano. Zipo tayari kwa sasa, tupo kwenye hatua ya uvunaji ambazo tunavuna na tunaziandaa ili tuweze kuwafikishia wakulima wetu. Kwa hiyo niwape taarifa tu wakulima kote nchini kwamba mbegu kwa sasa zipo kituo cha TARI Uyole zinapatikana, ambazo ni mbegu bora kabisa ambazo zina sifa ya kustahimili magonjwa, kuzaa sana, lakini pia mbegu zinatoa mafuta mengi. Ombe wakulima wote ambao watahitaji mbegu wasihangaike tutapata mbegu wapi, waweze kuwasiliana na taasisi ya utafiti TARI kituo cha Uyole, tuweze kuangalia namna gani tuweze kuwafikishia mbegu mahali pale walipo, au wanaweza kufika katika kituo chetu cha utafiti hapa TARI, au kufika kwenye kituo chetu cha uharishaji wa teknolojia pale Nane Nane Hub. Pale wataweza kukutana na watafiti na waweze kupata namna gani ambapo wanaweza kupata zile mbegu bora. Kwa hiyo niwaombe wakulima wote kwamba msimu huu wa kilimo tunaojiandaa wa 2024/25 kwamba mbegu za alizeti zipo za kutosha. Kwa hiyo kilichopo hapa ni kwamba wafanye uamuzi kwamba ni lini tukapate hizo mbegu, na gharama za mbegu hapa kwa taasisi yetu ya utafiti gharama yake ni nafuu sana.
Na naitwa Upendo Shadrack Simbeye, ni mkazi. Mara ya kwanza nimelima eka moja kwa kule Chunya, nilipata mazao kidogo sana tofauti na hii mbegu ya hapa TARI. Kule Chunya nilikuwa nalima mbegu ya kienyeji, nilikuwa napata gunia mbili, mbili na nusu mpaka tatu. Hivyo na mimi nilikuwa naona kama nimepata kweli. Lakini nilivyopata hii mbegu ya TARI hapa kilimo, nikawa napata debe, yani gunia 7, 8 za debe 10 10 hizi. Hata utoaji wa mafuta ni tofauti sana. Maana zile za kienyeji unakuta nimelima labda hizo nimepata gunia ngapi hizo tatu. Unakuta nimepata mafuta lita 30 mpaka 40. Lakini hizi zina mafuta mengi sana. Unakuta kwa gunia hii hapa ya debe 10 natoa lita 40 mpaka 42.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua Kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.